Hebu tuangalie sasa ni sababu zipi ambazo zinaweza zikafanya mwanaume akawa mgumba. Sasa naomba unifuate kwa haya nitakayokwenda kuyaeleza. Kuna hali kuu nne ambazo zinaweza zikafanya mwanaume awe mgumba. Hali ya kwanza ni maumbile, ni changamoto katika utoaji wa mbegu za kiume. Kwa hiyo ukikuta mwanaume hawezi kutungisha mimba, maana yake ni kwamba kuna changamoto katika uzalishaji wake wa mbegu. Lakini pia mwanaume pia anaweza asitungishe mimba kwa sababu mbegu anazozitoa haziwezi zikafanya kazi. Kwa mfano, mbegu ambazo haziwezi zikatembea, mbegu ambazo zina maumbile ambayo sio ya kawaida, huyu naye hawezi akasababisha mimba kutungwa. Lakini pia kuna wakati fulani mwanaume anaweza akawa mgumba kwa sababu ile mirija yake ya kusafirisha mbegu inakuwa imeziba. Kwa hiyo huyu naye si rahisi kwa yeye kusababisha ujauzito. Na kundi la mwisho, mwanaume anaposhindwa kutungisha mimba, basi inawezekana akawa na changamoto kwenye tendo la ndoa. Kuna mwingine anapokwenda kwenye tendo la ndoa, basi inawezekana uume wake unaweza usifanye kazi. Kwa hiyo hivyo hatakuwa na uwezo wa kutungisha mimba. Sasa baada ya kusema hayo, tuangalie sasa sababu zilizofanyiwa utafiti na kuonesha kwamba ndiyo sababu kubwa za mimba kutoingia. Namba moja, umri. Nilisema kwamba mwanaume anapofikia umri wa miaka 40, wingi wa mbegu zake na ubora wa mbegu zake unapungua, na ndo maana wanaume katika umri huu usishangae mke wako anapobeba ujauzito na ule ujauzito ukaharibika. Kumbe inawezekana mbegu uliyotoa iliyokwenda kutungisha lile yai haikuwa na quality au haikuwa na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo umri wa miaka 40 na kuendelea ni umri wa wanaume ambao unahusishwa na ugumba. Sasa hebu tuangalie kwenye umri ni vitu gani ambazo hasa vinachangia. Kama tulivyosema, kuna kitu kinaitwa andropause, pala ambapo kiungo cha korodani cha mwanaume hakitakuwa na uwezo wa kutoa mbegu kwa sababu ya umri, kwa sababu umri pia unaendana na seli za mwili kupungua ubora wake na kupungua ukuaji wake, na ndo maana kwenye umri huu wa zaidi ya miaka 40 mwanaume wa namna hii anaweza akakumbwa na changamoto ya ugumba. Lakini swala lingine ni swala la mitindo ya maisha, lifestyle. Lifestyle ni pamoja na vitambi. Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia fulani ya wanaume ambao wanakuwa na vitambi, basi ubora wa mbegu zao na wingi wa mbegu zao unapungua, na wakati mwingine hata tendo la ndoa linakuwa ni changamoto kwa wanaume wa namna hii. Kuna utafiti ambao ulifanyika ukaonyesha kwamba kati ya wanaume ambao walikuwa na vitambi, basi kulikuwa na changamoto kwa wake zao katika kubeba ujauzito. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kitambi ni hatari. Na inakuwa hatari kwa sababu gani? Kwa sababu kitambi kwa wanaume ni ongezeko la mafuta, na mafuta yanapoongezeka kunakuwa na ongezeko la homoni ya estrogen. Kumbuka mbegu za kiume zinasababishwa zizalishwe na mbegu na homoni inaitwa testosterone. Kwa hiyo sasa inapotokea mbegu za kiume zinakuwa zimepungua kwa sababu ya kitambi, basi inaonekana kwamba mafuta yanakuwa ni mengi na kusababisha homoni ya estrogen izalishwe kwa wingi ambayo inazuia utengenezaji wa mbegu za kiume. Lakini sababu nyingine ya mfumo wa maisha ni pamoja na matumizi ya pombe pamoja na tumbaku. Sasa angalia, hebu sikiliza hii. Kuna utafiti mwingine ambao ulifanyika ulihusisha wanaume zaidi ya 5,865. Sasa wanaume hawa kati yao walikuwa wanavuta sigara, na wengine walikuwa wanakunywa pombe. Sasa kati ya hao wanaume 63% walikutwa na changamoto ya teratospermia, kwa maana ya kwamba maumbile ya mbegu zao yalikuwa ni abnormal, hayako kwenye hali ya kawaida. Na hii ilihusisha wale wanaume ambao walikuwa wanakunywa lakini si sana. Lakini kwa wale wanaume ambao walikuwa wanakunywa sana, heavy alcohol drinkers, 72% ya mbegu zao zilihusishwa na maumbile ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo tunapoongelea mifumo ya maisha ni pamoja na unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, lakini matumizi ya madawa kama vile bangi, cocaine, heroin na mengine unayoyafahamu. Haya yote yanahusishwa na tatizo la kutokuwa na mbegu za kiume zilizo bora. Lakini changamoto nyingine ni pamoja na matumizi ya vyakula vya wanga kwa wingi. Matumizi ya vyakula vya wanga kwa wingi inasababisha mafuta yawe mengi ndani ya mwili wa mwanaume. Na nikwambie tu hata hivyo vitambi tunavyovipata ni kwa sababu ya ulaji wa vyakula vya wanga usiokuwa na mpangilio. Kwa hiyo vyakula hivi navyo ni vile vyote unavyovifahamu, vyakula vyenye sukari, soda na vyakula jamii yake au vinywaji vya aina yake. Hivyo ni hatari hasa kwa mwanaume katika swala zima la ugumba. Lakini pia swala lingine ni pamoja na msongo wa mawazo. Mwanaume anapokuwa na msongo wa mawazo, hata uzalishaji wa mbegu zake wakati mwingine huwa unakuwa chini, na ndio maana kuna wakati unaweza ukakutana na mwanaume ana stress sana. Huyu mwanaume hata akifika kitandani, wakati mwingine anaweza asifanye jambo lolote kwa sababu ya mawazo. Kumbuka kwamba homoni ya testosterone ndiyo inayoleta hisia kwa kiwango kikubwa kwa mwanaume. Lakini sasa inapotokea mwanaume ana stress, hata uzalishaji wa homoni hii unakuwa umepungua. Kwa hiyo hizi ndizo sababu zinazochangia kwenye swala zima la mfumo wa maisha. Sababu nyingine ni pamoja na sababu za kimazingira. Kwa mfano, kama mwanaume aliwahi kutibiwa labda tiba ya mionzi, labda ulikuwa anahudhuria matibabu ya saratani ambayo yanahitaji mionzi, au huyu mwanaume anafanya kazi kwenye sehemu ambapo kuna mionzi, kuna changamoto na kuna uwezekano mkubwa mbegu za kiume kwa mwanaume huyu zikawa zimeathirika kwa namna moja ama nyingine. Sababu nyingine ni pamoja na uvaaji wa nguo zilizobana kwa wanaume. Unapokuwa umevaa nguo ambazo zimebana, zinaathiri utengenezaji wa mbegu, zinatengeneza joto ambalo mwisho wa siku joto lile linakuwa ni sumu kwa mbegu zako za kiume. Lakini sababu nyingine ni pamoja na kuoga maji ya moto kupitiliza. Lakini si kuoga maji ya moto, hata wanaohudhuria kwenye sauna. Sauna ni mazingira ambayo watu huwa wanakwenda kule kwa ajili ya kujifukiza kama ambavyo ilijulikana hapo kabla. Kwa hiyo hawa nao tafiti zinaonyesha kwamba mwanaume anayehudhuria kwenye sauna anahusishwa na changamoto ya mbegu za kiume kutokuwa katika hali inayotakiwa. Lakini sababu zingine ni pamoja na matumizi ya dawa zingine zozote zikiwemo na kemikali. Sasa haya yote yanaweza yakafanya mwanaume akawa mgumba. Lakini sababu zingine kwa mwanaume ni pamoja na matatizo ya kutotoa mbegu. Ni masuala mazima yanayohusisha utengenezaji wa mbegu na utoaji wa mbegu. Lakini pia inawezekana mwanaume akapata ajali na zile sehemu za korodani pia zikahusishwa. Hiyo nayo inaweza ikapelekea utengenezaji wa mbegu kwa wanaume ikawa changamoto. Sababu nyingine ni pamoja na matatizo ya kiafya. Kwa mfano, mwanaume anapokuwa na tatizo la kisukari, matatizo ya figo, Haya yote au presha, haya yote yanahusishwa na uzalishaji wa mbegu usiokuwa wa kawaida. Lakini changamoto nyingine ni pamoja na magonjwa ya zinaa. Mwanaume anapopata magonjwa ya zinaa, inawezekana kabisa kwa kiwango kikubwa ikawa ni moja ya changamoto zinazosababisha huyu mwanaume asibebe ujauzito. Sasa mwanaume unapokuwa umepata changamoto hii, sasa nini kinachofanyika? Kwa kawaida tunashauri wanandoa wote waende hospitali, na unapofika pale hospitali mwanaume unatakiwa upimwe mbegu zako, na hii utapewa siku kuanzia 3 mpaka 5 za kutofanya tendo la ndoa. Baadaye utakuja kwa ajili ya kipimo, na unapopimwa kuna vitu vifuatavyo ambavyo huwa tunaviangalia. Namba moja ni wingi au volume. Kwa kawaida mwanaume anapotoa kwa mara ya kwanza anatakiwa atoe milimita kuanzia 1.5 mpaka 5. Sasa ukitoa chini ya hapo, hiyo ni changamoto. Lakini kitu kingine kinachoangaliwa ni idadi ya mbegu, sperm count. Kwa kawaida mbegu za kiume zinatakiwa ziwe milioni 39 na kuendelea. Kwa hiyo inapokuwa chini ya hapo, hiyo ni changamoto. Lakini pia kuna kitu kinaitwa sperm concentration, idadi ya mbegu za kiume kwenye milimita 1 ya maji yanayotolewa. Kwa kawaida zinatakiwa ziwe zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo inapokuwa na upungufu wa hapo, basi hiyo ni changamoto. Lakini kingine kinachopimwa ni uwezo wa zile mbegu kutembea. Kwa kawaida mbegu zilizo sawa zenye kutungisha mimba angalau zaidi ya 40% zinatakiwa zitembee. Kwa hiyo ukikuta chini ya 40% au chini ya 30% haziwezi kutembea, huyu mwanaume inawezekana asiwe na uwezo wa kutungisha mimba. Lakini sio hapo tu, ni mbegu kiasi gani zinatembea kwenda mbele. Tumeona kwamba angalau 40% ya mbegu za mwanaume huyu ziwe zinatembea, lakini kati ya hiyo 40% angalau 32% ya hizi mbegu ziweze kutembea kwenda mbele. Maana kama zinatembea kurudi nyuma, maana yake ni kwamba hazitakuwa na uwezo wa kutungisha mimba. Lakini kitu kingine tunachokiangalia ni maumbile ya mbegu za kiume. Tukikuta angalau 4% tu ya mbegu zile zina maumbile yaliyo sahihi, basi mwanaume huyu anaweza kutungisha mimba. Kwa hiyo hivi ndivyo vipimo ambavyo kwa kawaida hospitali huwa vinaenda kupimwa. Vipimo vingine ni pamoja na vipimo vya homoni. Kuna homoni tunazijua, kwa mfano luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, testosterone. Hizi ni homoni ambazo zinazalishwa kwa mwanaume. Inapotokea mwanaume akawa na changamoto kwenye uzalishaji wa homoni hizi, basi inawezekana kabisa akakumbwa na changamoto hiyo ya upungufu wa mbegu za kiume. Kwa hiyo mwanaume unayenisikiliza hapa, inapotokea kuna changamoto ya mtoto kutopatikana kati ya wewe na mke wako, basi nendeni wote mkafanyiwe uchunguzi, na inapochunguzwa ikagundulika mwanaume ana changamoto hiyo, basi kuna vipimo vingine ambavyo huwa vinafanyika zaidi kuangalia shida iko wapi. Naweza ikawa ultrasound na vipimo vingine ambavyo nimekwisha kuvitaja. Endelea kufatana nasi katika masomo yetu haya ya afya. Usisahau kuendelea kuangalia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu kwa kipindi kingine cha afya.